Ndugu zangu, kuelekea kwenye katiba mpya ya nchi ya Tanzania, tunazidi kupata mwanga ni kitu gani tunahitaji kubadilisha. Unajua kuna wengi hawajui ni kitu gani cha kubadilisha. Najua mimi napita huko mtaani kuwauliza watu, hivi maisha magumu yanasababishwa na nini? Watu wengi wanaamini maisha magumu yanasababishwa na CCM. Wengi, asilimia kubwa. Wengi, hata wengine walio wasomi wanaamini CCM ndio msingi wa matatizo ya Watanzania. Sasa huyo mwenye imani hiyo embo afanye utafiti kwenye nchi ambazo zinabadilisha vyama. Hizo nchi zina matatizo, hazina matatizo? Wachokonozi walifanya mahojiano na chombo cha habari cha THE CHANZO. Mada kuu ya haya mahojiano ilikuwa ni historia ya wachokonozi, chimbuko lao mpaka walivyopata changamoto walizozipata. Lakini mwisho wa haya mahojiano, mwandishi wa habari wa THE CHANZO aliuliza swali ambalo lilikuwa ni la mtego. Sijui huyu mwandishi wa habari sijui alikuwa alilenga hayo majibu aliyopewa, sijui, lakini lilikuwa ni la kimtego sana. Lakini wachokonozi ni super intelligent. Unajua kuwaelewa wachokonozi inabidi uwe na akili kubwa kidogo, especially Mrindoko. Inabidi uwe na akili kubwa kumuelewa. Alimuuliza hivi, wakipewa nafasi ya kuibadilisha Tanzania, especially kwenye ngazi za uongozi, wangebadilisha nini?
Kwa mfano, mngepata fursa ya kuifinyanga upya Tanzania na especially kwenye namna ambavyo dola au wale walioko madarakani wanahusiana na raia au wananchi, mnadhani nini mngebadilisha? Nini ungebadilisha kuhusiana na Tanzania ili hali ikawa tofauti?
Mimi ningepata nafasi ya kubadilisha Tanzania kwa fikra zangu, ningebadilisha Tanzania kwenye setup ya akili na tabia za watu wake.
Mwandishi wa habari wa THE CHANZO swali lake liko katika mazingira kwamba matatizo ya nchi yetu ni mfumo wa uongozi. Ndio maana akambana kwamba kwenye dola kubadilisha, yani kuifinyanga Tanzania kwenye sekta ya dola, serikali na watu wake. Yaani mwandishi anaamini ukibadilisha uongozi basi hapo hapo na matatizo yatakuwa yameisha katika jamii. Sasa wachokonozi ni super intelligent. Mrindoko ana akili kubwa sana, mimi namuogopa. Kizuri ninachokiokotaga kwa Mrindoko ni namna uwezo wake wa kuyaelezea matatizo ya jamii, ndicho ninachompendaga. Angalia alivyomjibu, very professional, na ndio ukweli. Atakachokibadilisha setup ya akili na tabia za watu wake. Hiyo phrase, hicho kisentensi, setup ya akili na tabia ya watu wake, Mrindoko hapa anakwenda kwenye jamii nzima ya Watanzania, manake Watanzania wote na viongozi wao. Unaona Mrindoko alivyo na akili kubwa. Setup ya akili na tabia za Watanzania ni sawasawa na utamaduni. Unaona Mrindoko anapotumia lugha ngumu. Utamaduni ni nini? Utamaduni ni yale mwanadamu anayoyafanya kila siku. Na je, mwanadamu anafanyaga nini kila siku? Mwanadamu anayafanya kila siku yale yanayompa riziki. Unaona Mrindoko anapotumia lugha ngumu. Kwa hiyo Mrindoko hapa angebadilisha utamaduni wa Watanzania. Utamaduni wa Watanzania ni upi? Ukitaka kumsikiliza Mrindoko alivyoelezea hichi kitu, ili swali ameuliza kwenye dakika 44, maana mazungumzo mengi yalikuwa THE CHANZO alikuwa anaulizia kitu ambacho sipendi kukifanya, niseme ule kweli, to dig the power I possess. Maswali mengi ya waandishi wa habari ni kumchimba mtu ana maarifa kiasi gani, badala ya kumchimba mtu ana potential kiasi gani ya kusaidia watu wengine. Niendelee. Kwa hiyo kwenye dakika 44 ndo hapo Mrindoko ameulizwa hilo swali. Utamaduni wa Watanzania ukoje? Mrindoko anajua tuko kwenye survival mode. Mrindoko ameelezea matatizo mengi yaliyo kwenye jamii ya Kitanzania ambayo ni setup ya akili na tabia, ambayo mimi nishakupa maneno, nishakupa ufupisho wake ni utamaduni, na utamaduni ni yale unayoyafanya kila siku. Sasa siku zote unafanya unachokifanya kila siku ili upate riziki. Nisiongeze maneno mengi, ambayo ndio utamaduni wako. Utamaduni wa Watanzania, tuko kwenye survival mode, tunaiwinda riziki, yani riziki ni ya kugombea. Tuko kwenye survival mode, hatuwazi maendeleo ya nchi. Kwa nini tuko kwenye survival mode? Kwa sababu riziki sio ya kwetu. Ukishanyang'anya jamii yoyote riziki, una trigger domino effect, yani kila kinachofanywa watu wanawinda riziki. Uko mbele Mrindoko ameelezea madhila walioyapata na udhaifu wa viongozi wetu au watu wanaosimamia sheria, kwamba wako vile kwa sababu wanatafuta riziki. Yaani mimi ningekuwa Mrindoko, changamoto alizozipata ambazo wahusika walikuwa hawasimamii sheria inavyotakiwa, wahusika wametumwa na wahusika wanafanya hivyo kwa faida ya wakubwa, na hao yani kuna kitu kinaitwa domino effect. Tatizo moja linazalisha msururu wa matatizo. Hiyo inaitwa domino effect. Tunajua vyombo vya usalama vina abuse sana. Mimi nishapata matatizo mengi sana ya polisi. Like, yani mengi. Polisi anakukamata huna kosa lolote, anakuomba 20,000 akuachie. Katika jamii ambayo inamiliki riziki, polisi hawezi kuwa na tamaa na 20,000 yako. Kwanza anakuonea huruma, anajua kabisa hiyo 20,000 umeipata kwa jasho jingi sana. Lakini kwa sababu mfumo wetu wa utafutaji riziki, setup ya akili na tabia, utamaduni, kwamba unamtafuta mnyonge wako, unampora. Kwa hiyo inabidi polisi asikuonee huruma. Polisi anakukamata, anajaribu kuulizia ubini wako, akiamini kabisa huu ubini una ndugu wenye fedha. Kwa hiyo mimi nikimkamata lazima ndugu zake watakuja, nitapata 50,000, 60,000. Polisi wanafanya hivyo kwenye miji yote Tanzania. Hiyo imeshanikuta sana. Yaani unaulizwa ubini, alafu anakutajia ndugu zako kibao mjini. You see? Nirudi kwa point ya Mrindoko. Kwa hiyo Mrindoko anaamini matatizo ya Tanzania sio kubadilisha serikali, ni tabia za Watanzania. Na amesisitiza huko mbele, tabia, setup ya akili na tabia, kwenye mabano utamaduni. Utamaduni nini? Maisha yetu ya kila siku. Mimi kwa sasa, yani polisi anayeomba rushwa, yaani chochote kile polisi anachokifanya ambacho kiko nje ya misingi yake ya kazi, nikimlaumu, sitetei wala silaumu, kwa sababu najua tuko kwenye domino effect, kwamba polisi analipwa mshahara ambao hautoshi, alafu huo mshahara inabidi ukave bills, stupid bills, maji, umeme, transport, vitu kibao. Lakini kwenye jamii inayomiliki riziki yake, polisi sio mtu wa kulipa hivyo vitu. Polisi ni mtu anayeuza usalama wake kwa faida ya jamii yake. Kwa hiyo inabidi atunzwe, sio alipwe mshahara. Huyu inabidi atunzwe, chochote anachokitaka apewe. Kwa hiyo Mrindoko ni very professional alivyolijibu hili swala.
Ila Waafrika wakishapata nafasi ni wagumu kuachia na wenzao wapate nafasi, kwa sababu kwenye saikolojia ya utu Waafrika wengi wameathiriwa na mfumo wa ukoloni, hawajui kwamba tunaendelea kwa pamoja.
Sasa nikikwambia Mrindoko ni super intelligent, ni mtu mwenye akili kubwa na inabidi utulie kumuelewa, ndio hiyo phrase. Umeona? Matatizo yetu, ndio maana Mrindoko anapenda kuikemea dini. Huwa namuelewa sana. Na sio kwamba namuelewa Mrindoko, nilikuwa najua tangia zamani. Kizuri nilikutana na wazungu wakanipa siri ni namna gani wanavyolivuna bara la Afrika kwa kutupumbaza. Sasa kuna vitu wazungu walinionyesha ndio nikaanza kumuelewa Mrindoko. Sitaki kuwa mnafiki. Ndio maana kwenye katiba mpya dini lazima iassimilate na Uafrika. Tutaweza tu. Mimi mbona njia naiona namna ya kuiassimilate dini na Uafrika. Sawa? Kwa hiyo Mrindoko anajua kabisa utamaduni wa Kiafrika tuko kwenye survival mode. Kwa hiyo mtu akipata nafasi, yani anaikumbatia like, yani anajiwazia yeye kama yeye. Yani tuko kwenye survival mode, yani naeleweka, yani kama Mrindoko anaposemaga tunapambana tunaishije kwenye saikolojia ya utu. Unaona huo msamiati aliyotumia Mrindoko? Utu ni nini? Utu ni ubinadamu. Ubinadamu maana yake nini? Ubinadamu ni ile hali ya kuyahisi maumivu ya binadamu mwenzako kama yako. Kwenye hicho kipengele mimi huwa na uwezo wa kuhisi pale mwenzangu anavyoniambia nina njaa, sijala siku mbili siku tatu, maskani, kijiweni. Mimi kijiweni njaa naijua, kwa sababu kushinda siku mbili siku tatu ujala kijiweni ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ubinadamu wa mwenzangu akiniambia bana nina njaa, nigie 2000 nayo, siwazagi mara mbili. Ndio maana nawaambiaga mimi kupeleka, yani tangia nikutane na ule upasuaji wa akili alionifanyia yule mzungu kuhusiana na dini, nimeacha kabisa kupeleka fungu la 10 kanisani. Nawaambia ni ule ukweli. Fungu la 10 huwa nagawana na wauni wenzangu kijiweni. Kwa wauni mkiona nawapa hela kijiweni, sio kwamba mimi nina hela. Zile ambalo nilikuwa napelekaga kanisani ndio nagawana na nyie. Saikolojia ya utu inabidi tukue wote. Sasa wazungu walivyokuja kwa kutumia dini, Na sera za kiuchumi walinyonya saikolojia ya utu. Saikolojia ya utu, saikolojia ya ubinadamu inabidi tukue wote. Kumbuka wazungu walitukuta kwenye saikolojia ya utu ambayo Mrindoko anaizungumzia, kugawana riziki. Mrindoko, unatumia lugha ngumu ndugu yangu, mimi nakwambiaga wazi, jaribu kutafuta misamiati mepesi, tunaokuelewa ni wachache. Huwa mimi nakufaidi sana. Saikolojia ya utu inabidi tukue wote. Sasa nani aliua hii saikolojia ya utu? Sera za kiuchumi na dini, kazi yake ni kuwa saikolojia ya utu. You need big brain to understand me. Yani unahitaji akili kubwa. Saikolojia ya utu. Utu ni ubinadamu. Ubinadamu ni hali ya kuyahisi matatizo ya mwenzako kama yako. Mrindoko, nashukuru sana brother. Kwa hiyo tuna restore vipi saikolojia ya utu? Lazima dini iassimilate na ubantu. Sera za kiuchumi lazima zibadilishwe. Huwezi kubadilisha, yani huwezi kubadilisha viongozi ukasema utabadilisha saikolojia ya utu. Hapana. Wazungu wanavolia kwao kulingana na namna gani ubepari unavyowaumiza. Napendaga kuwapa ushahidi, lakini tunajua tuna viongozi wetu ambao wanatuhubiria kwamba sisi tumelaaniwa. Mpaka kanisani tunahubiriwa tumelaaniwa, wakati utajiri wa wazungu hawataki kuliachia bara la Afrika. Sasa The Chanzo, mwandishi wa habari akamuuliza angefanikishaje hayo yote ambayo, kwa mfano kubadilisha setup ya akili ya Watanzania, manake tabia za Watanzania, yani kuwatoa Watanzania, yani Tanzania mpya inahitaji utamaduni mpya kama alivyosema Mrindoko, saikolojia ya utu, manake tuinjektiwe ubinadamu. Hivyo vitu unavifanikishaje bwana Mrindoko? The Chanzo alimuuliza Mrindoko.
Kwa mimi nikipata nafasi, hicho ndio kitu cha kwanza nitasaidia kubadilisha.
Na ungebadilisha vipi? Yaani kwa mfano, kwa sababu hayo ni matokeo, so msingi ungekuwa nini?
Yes.
Majibu yake haya hapa.
Msingi wangu mimi ningewekeza sana kwa elimu ya mwanamke na elimu ya makuzi ya watoto na elimu endelevu kama zilivyo nchi za Denmark. Watu wetu sisi, changamoto ni kwamba watu wetu wana graduate. Akisha graduate akipata cheti cha chuo imeishia hapo. Upeo haugraduate upeo. Upeo unatakiwa uendelee. Kwa hiyo watu wetu wanatakiwa waendelee kupevuka kiupeo. Na sisi kama Tanzania tuna changamoto kwa sababu wanawake wengi tulionao wana upeo wa chini. Mimi kwa research zangu, jamii yote ambayo mwanamke ana upeo wa chini wa uelewa atazalisha mtoto mwenye upeo wa chini wa uelewa. Lakini jamii ambayo mwanamke ana upeo wa juu wa uelewa atazalisha mtoto mwenye upeo wa juu wa uelewa. Mfano ni Iran. Ndio maana Iran wamewekeza elimu yao sana kwa wanawake, kwa sababu wanajua ukitaka kuendeleza taifa lolote, muendeleze mwanamke kielimu, kimaarifa, sio elimu ya shule kufaulu division 1 2. Alafu lazima ile elimu ya watu wazima iwe katika piki yake, watu waendelee kupevuka kiupeo, waone dunia katika ukubwa. Na changamoto nyingine ni kwamba mfumo wetu wa elimu ya shule utoke kwenye elimu ya grade iende kwenye elimu ya awareness, uelewa. Tukiweza haya mambo, changamoto nyingi sana tutakuwa tumetatua. Ukitaka kuua taifa lolote unaua familia. Angalia kama Marekani.
Mrindoko sio mtu wa kawaida, huwa anamfaidi sana. Kwa maneno mafupi, sawa eh? Yaani mimi nitakusaidia kufafanua tu kwa sababu Mrindoko amemaliza kila kitu, sema anatumia lugha ngumu. Falme zote duniani zilijengwa na wanawake, sio wanaume. Kazi ya wanaume ni kuteka ufalme. Wanaume wakishateka, wajenzi wa ufalme ni wanawake. Matatizo yote yanayotokea magharibi, namaanisha Marekani na Ulaya, ni wanawake walitengenezwa wayatengeneze. Yaani vurugu zote unazoziona, hakuna watu wa kutosha, yani wanawake hawazaani. Mwanamke akizaa mtoto, mkigombana naye anambadilisha jinsia. Unaona matatizo ya kubadilisha watoto jinsia, sio wanaume wanapenda, ni wanawake wanafanyaga huko Marekani na Ulaya. Mimi na kesi na video nimetumiwa, jamaa kazaa na mwanamke wamegombana. Sasa yule mwanamke ili kumkomoa mwanaume anamtransit, yani anamgeuza yule mtoto jinsia. Kwa anahama lile jimbo, anahamia kwenye jimbo ambalo lina support. Sitaki niende huko, nataka ni support alichokisema Mrindoko ndicho cha ukweli. Ukitaka kubadilisha jamii yoyote ile, namaanisha sasa utamaduni, na kuipeleka katika utamaduni ambao unaamini utaleta maendeleo, inabidi uwekeze kwa wanawake na watoto, sio wanaume. This guy is genius. Mrindoko ni genius, ni kweli kabisa. Kivipi sasa hapa? Nirudi kwenye mfano wa pre-colonial era, kabla wazungu hawajaja. Kabla wazungu hawajaja, na hichi kitu wazungu walikikuta. Wazungu wametuchezea mchezo mbaya sana kwa kutumia dini. Watu hamwezi kuelewa.
Kizuri ndo kama ninavyowaambia, walionisanua ni wazungu wenyewe. Kitu walichokikuta Afrika na wakapambana kukiharibu ni mfumo wa kijamii, ile social structure. Yaani jamii yoyote imara ukikuta, ili uharibu ule uimara wake, lazima uguse ile social structure yake. Na Mrindoko ndio maana nakwambia, ili kutekeleza nayoyataka mimi, kutengeneza Tanzania mpya, lazima niwekeze kwa wanawake na watoto. Kivipi? Pre-colonial, kabla wazungu hawajaja, mwanamke alikuwa anaandaliwa kwenda kujenga mji mwingine. Sisi tulikuwa na ile elimu ya moja kwa moja. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anaandaliwa kama master wa nyumbani. Ndio maana lugha ya kwanza ya mtoto inaitwaje? Mother tongue. Wewe unafikiri ni from nowhere. Kwa nini lugha ya kwanza ya mtoto anayeongea inaitwa mother tongue? Kwa sababu ni mama anakufundisha kuongea, kubehave, kuvaa nguo. Yaani msingi wa mambo mengi ninayoyafanya nilipewa na wanawake. Mama, mwalimu wa darasa la kwanza, mwalimu wa chekechea darasa la kwanza, la pili, mpaka darasa la tatu, uko chini ya wanawake. Wanawake ndo wanacheza na akili yako. Mwalimu wa kiume unakuja kumpata darasa la tatu huko kidogo. Yani Mrindoko ni genius. Yani sijui niongezee nini hapa. Sasa kama alivyosema Mrindoko, wanawake, mimi ningekuwa na king, nirudi kwenye pre-colonial. Elimu ya wanawake ilikuwa tofauti na ya wanaume. Mwanamke alikuwa pre-programmed kwenda kujenga ufalme. Wanawake wa kisasa baada ya wakoloni kuja wako programmed kivipi? Wana mindset ya kushindana na wanaume. Wanawake wote wa kisasa kwenye hii western culture, women are competing with men. Wanawake wanashindana na wanaume, kitu ambacho hakuna siku ataweza. Mwanamke akipata fedha anaamini yeye ni sawa na mwanaume. Like really. Ukitaka angalia kinachoendelea Marekani na Ulaya. Nisiongee sana. Mrindoko kamaliza. Kwa unatakiwa kutengeneza mfumo wa elimu ambao kuna namna inabidi waandae wanawake mentally kwamba kwenda kutengeneza. Ndio maana mimi nikaja na ile idea yangu kwenye mfumo mpya wa viongozi. Tukienda kuandika sheria, mwanamke lazima awe kwenye ndoa anavyotaka kuwa kiongozi. Na kwenye ndoa manake alitengeneza mji wake, alizaa watoto wake 3 plus, watatu kuendelea, na akawalelea. Ana miaka 30 anaweza akagombea kwenye nafasi ya kuiongoza jamii akiwa ana experience ya madhila ya malezi. Lakini utuambie una degree, wewe ni mtoto wa kike unakuwa kiongozi wetu. Wewe. Kuna porno star amekuwa kiongozi huko sijui Colombia, eh? Akina demokrasia, mcheza picha za ngono yuko bungeni. Nchi gani ile Colombia? Watanzania, we are learning in real time. Hichi ni kizazi cha kujifunza mambo kwa ushahidi. Hichi sio kizazi cha kusoma soma yani sijui nisemeje. Mrindoko amemaliza. Ukitaka kubadilisha utamaduni mbovu sehemu, unawekeza kwa wanawake na watoto. Sasa pre-colonial era wanawake walikuwa wanamiliki mashamba, sio wanaume. Watu wanafikiri mkoloni ametuchezea michezo mingi, ndugu zanguni. Wanaume hakuna siku alimiliki mashamba. Mashamba yalikuwa ni ya wanawake. Mwanaume ni mfanyakazi wa mwanamke. Ndio maana hata na hii culture ilitengenezwa hivyo, kwa sababu mwanamke atakuvuruga, inabidi utoke ukaanzishe mji mwingine hivyo hivyo. Ndio maana wanaume wa zamani walikuwa na wake wengi, kwa sababu tangia zamani mwanamke alikuwa anaandaliwa kumiliki mji wake. Maanake mkizengwana ule mji ni wake, wewe kaanzishe mwingine pale, ni kwako, utakuwa unatembelea tu, lakini property za shambani pale ni vya mwanamke. Sasa ukitaka kutengeneza Tanzania mpya, wanawake wanakuwa na uhakika wa kipato. Nitatoa mfano. Let's say katika vurugu vurugu zangu nimemtia mimba mwanamke, kuna mfumo wa kunitrace mimi kupeleka mahitaji yangu kwa mwanamke, sio ule wa Kimarekani wa child support, hapana, achana na ule wa kipumbavu ule. Huko kama pre-colonial, kama vile kabla ya wazungu hawajaja, kwamba huu mji ni wako, utakuwa unakuja, mmepishana Kiswahili is okay, lakini father figure inahitajika. Yaani Mrindoko mimi nimemuelewa sana, ndio nakuja pale pale kwenye JKT. Mbona hii tutaisolve? Yaani riziki irudi kwetu, anavyoviongea Mrindoko vinatekelezeka kirahisi tu. Wanawake wawe na power kiuchumi. Kwa sasa wanawake hawana nguvu kiuchumi. Wanawake wamedanganywa ili watumike katika mfumo wa kibepari. Women are being exploited in capitalist world. Wanawake, yani hakuna ulimwengu unaowanyonya wanawake kama ulimwengu wa kimagharibi, kuwadhalilisha. Lakini jamii yoyote ambayo ina control riziki, mwanamke lazima awe kipaumbele, kwa sababu yeye ndio anaojenga huo ufalme. Mbona naona hicho kitu kinawezekana? Lakini unavyomtengeneza mwanamke kwamba ana uwezo wa kushindana na mwanaume na ukatengeneza sheria za kumexploit mwanaume kwa lazima ili kumpelekea mwanamke, unatengeneza Social unrestness. Tengeneza delusional law kama zile za pre-colonial era. Bana, umezenguana na huyu mjini wako, utakuwa unatembelea, kaanzisha mji mwingine. Mwanamke akili itatulia, wewe pale ni kwako. Lakini zimetengenezwa sheria, disagreement kidogo, mwanamke inabidi amfilisi mwanaume. Mji ulindwa na wanaume, ujengwa na wanawake. Mnavyotengeneza uadui wa wanaume na wanawake, mnatengeneza jamii gani? Angalia kwa Marekani na Ulaya. Mrindoko nimemuelewa sana hapa. Mrindoko amemalizia na mfumo wa elimu. Niwashukuru walimu wangu alichonifundisha. Mwisho wa elimu ni pale unapokufa. Yaani nimesema nikiwa na nafasi, nikifanikiwa kukutana na waziri wa elimu. Kwanza elimu lazima tuitoe kwa serikali kuu ije kwa jeshi la kujenga taifa. Yaani alichokiongea Mrindoko kuhusiana na swala la elimu. Elimu itoke kwa serikali kuu ije kwa kitengo cha jeshi la kujenga taifa. Mwisho wa elimu ni pale unapokufa. Eti nimegraduate. Hivi mtu aliyepata degree mwaka 1990, degree ya 1990 na kazi kweli? Sio degree ya 1990, degree ya 2000. Leo 2026 ina kazi gani hiyo degree? Ndio hoja ya Mrindoko hapo. Eti umegraduate nini? Dunia inabadilika kwa kasi hivyo. Mfumo wa elimu ule wa sijui wa kwanza, wa pili, wa tatu, tumeshajua mkoloni alitengeneza hivyo ili kuchuja watu wachache wa kuwapa riziki ambayo amewanyang'anya. Huhitaji kuwa wa kwanza ili uishi maisha mazuri. Maisha mazuri ni haki yako. Lakini tulitengeneza tu na tumejazwa hizo saikolojia kwenye akili zetu kwamba kuwa wa kwanza ndo maisha mazuri. Kweli, mtu amezaliwa kwenye matanzanite. Kwa hiyo yale matanzanite sio ya kwake mpaka awe wa kwanza. Like really? Tunahitaji kufuta huu mfumo wa elimu wa kwanza, wa pili, wa tatu. Mtu inabidi asome, ukipata 10 ya 10 waandikiwe 10 ya 10, 6 ya 10, ili unajiuliza kwa nini nimepata 6 ya 10 nisipate 10 ya 10? Kwa nini nimepata 9 ya 10 nisipate 10 ya 10? Hakuna kurenki watoto eti wa kwanza, wa pili, wa tatu. Huo ni ujinga wa mkoloni aliutengeneza kuchuja wachache na kushirikiana naye kula ile riziki ambayo ilikuwa ni ya watu wa pale, kwa kigezo kwamba ulifeli, kwa hiyo inabidi uteseke. Yaani matatizo ya elimu yetu sisi, mfumo wetu wa elimu ni pale Wizara ya Elimu itatoka kwa serikali kuu ikaja kwa Jeshi la Kujenga Taifa, kwa sababu Jeshi la Kujenga Taifa hatuwezi kukubali tuwe na wajinga. Tunahitaji elimu, tunahitaji zana kulijenga taifa letu. Elimu ni kitu ambacho hakina mwisho. Pale unapokufa ndipo mwisho wa wewe kuupdate brain yako na degree sijui na nini. Mtoto wako nimemuelewa sana. Yaani you are subject to learn every single day till the day you die. Wewe lazima ujifunze kila jambo jipya linapokuja, sababu tunaishi kwenye dunia ambayo ni ndogo. Kwa mfano, nilikuwa nafuatilia taarifa moja, Warusi wameupdate icebreaker yao. Yaani wametengeneza icebreaker mpya. Warusi wanakaa kule kwenye mabarafu. Kwa hiyo wanatengenezaga ma icebreaker, mashine ya kuvunja vunja mabarafu kuendelea kulitanua linchi lao. Hiyo ndio elimu inayotakiwa. Sasa kama Warusi wana barafu, lazima waumize kichwa namna ya kuicontrol barafu kwa faida yao. Watanzania tunahitaji elimu ya kujua ardhi yetu. The primary education, yaelewe mazingira yako, yatawale mazingira yako, yavune riziki kwenye mazingira yako. Hakuna riziki, hakuna elimu bora zaidi ya hiyo. Mrindoko, huwa nakuelewa sana ndugu yangu, lakini unatumiaga lugha ngumu sana. Kwa hiyo Mrindoko ameweka wazi njia ambazo tunahitaji tuzitumie kuipata Tanzania mpya. Matatizo ya Watanzania sio kubadilisha CCM kuweka Chadema, Chauma. Yeye anajua kabisa ni akili, utamaduni wa Watanzania, na huwezi kubadilisha utamaduni bila kumiliki riziki ya watu. Kwa hiyo riziki ilikuwa kwa mkoloni, itarudi kwetu. Riziki ikisharudi kwetu, tunabadilisha utamaduni. Lakini unless riziki ni yako, huwezi kubadilisha utamaduni. Kwa sababu utamaduni ni ule mfumo, ni yale maisha yako ya kila siku katika kuisaka riziki. Kila siku, let's say wewe ni polisi, kila siku uko kazini, na huko kazini kipato chako hakitoshi. Kwa lazima uwe na ile survival mode, kujiongeza. Unajiongezaje? Unamkuta muuni ametoka kubeba zegi, ana 20,000, anakosa, una kikwara, unachukua na malaana. You don't care. Yaani kuna namna maisha tunayaishi, lakini chain of reaction imeanzishwa na kwamba serikali inasimamia sheria ambazo kwa 100% ni za kumpora Mtanzania riziki yake. Kinachofuata magomvi yasiyo na maana katika jamii. Watu wako busy kuelezea yale magomvi au zile tabia mbaya za jamii. Hakuna mtu anayegusa mfumo wa riziki. Ndio maana dada zetu ukimkuta anajidhalilisha kupata riziki, atakwambia utanilipia bili, unaweza kuendesha maisha yangu. Anakuwa na kauli moja tu, na hizi kauli ziko mpaka huko, I'm doing the porno to pay my bills. Ni mtu anakuambia kabisa mimi niko kwenye porno industry to pay my bills. Kwa hiyo unamsaidiaje mtu? Nchi ishauzwa. Kwa hiyo sometimes msipende kukemea matatizo ya jamii, hamji na suluhisho la kweli.
Interview ya Wachokonozi na The Chanzo. Mwisho, nimewapenda sana Wachokonozi kwa ku-address the root cause of Tanzanian problems. Saikolojia ya utu, ubinadamu manake. Na saikolojia ya utu ni matokeo ya binadamu yuko kwenye survival mode, anapambana ili aishi. Anafanya rafu zozote zile ili mkono uende kinywani. Lakini kama riziki ni yetu, lazima tutengeneza mfumo ambao kila mtu anaifurahia nchi yake. Tanzania, tuendelee kutafuta mambo kwa ushahidi na tuendelee kutafuta elimu ya kweli. Ni mabadiliko ya aina gani tunayoyahitaji? Mabadiliko tunayoyahitaji ni ya kiuchumi. Huu ndio msingi, kwa sababu hapo ndipo mkoloni alipotuvuruga, na silaha alizozitumia ni sera za kiuchumi na dini. Ushetani wa dini, ndugu zanguni, nilikuwa siujui kama sio kukutana na wazungu. Mimi nimetoka huko makanisani, mfuasi mwaminifu. Kabla ya kukutana na wazungu wakaniambia, wewe saidia marafiki zako, saidia ndugu zako. Kanisa ni biashara za watu. Kanisa ni msingi wa kuwapumbaza nyie. Hivi je, wajua makanisa yako ya aina mbili? Kuna kanisa serikali na kanisa kampuni ya mtu binafsi. Kanisa serikali ndo akina Katoliki, Luterani, Anglikana, haya ni makanisa serikali. Kanisa kampuni akina Gwajima, akina Mwamposa. Lazima tukadismantle hii system ya assimilate na sisi, kwa sababu mfumo wote wa makanisa ni kuwanyonya raia kwa faida ya wasiojulikana wao. Huwezi kuelewa, lakini tutaelimishana tu. Tanzania, tutafute ukweli wa hii dunia ambayo inakwenda kwa kasi sana. So, katika dunia ya leo usipojua ukweli ni sawasawa na mtu anayetembea mchana kweupe huku amefunikwa macho, haoni maana yake, au kipofu anayetembea mchana, tafsiri yake si haoni. Ndio dunia ya leo usipojua ukweli. Tuelimike, tusiwe wasomi.